Huenda kwenye maisha yako kila ukitaka kufanya maombi unajikuta unasinzia, kila ukitaka kufanya maombi unajikuta hauna nguvu, kila ukitaka kufanya maombi unajikuta hauwezi peke yako. Unajiona kama umeishiwa nguvu, unajiona kama hauwezi, na labda pengine kama unataka kufanya maombi unajikuta sasa hakuna, yani maneno hayakujii kwenye maisha yako, yani unajikuta sasa hakuna maneno ambayo yanakujia ili uweze kuyatamka, kuweza kuomba. Sasa twende kwa pamoja wakati huu ili Mungu aonekane katikati ya maisha yako na wewe uweze kuwa na kiu na namna, uweze kuwa na kiu unavyotoka mahali hapa, Bwana aonekane pamoja na wewe. Unavyotoka mahali hapa uwe na kiu, uwe na kiu, uwe na kiu ya kuwa mtu ambaye unapenda kufanya maombi. Basi twende tu tumshukuru kwanza Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya muda kama huu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati kama huu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya huduma hii. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kila mtu ambaye anasikiliza na kufuatilia huduma hii. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kila mtu ambaye yupo mahali hapa Bwana. Onekana katikati yake Yesu. Asante Mungu mtakatifu kwa ajili ya zawadi ya uhai. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu mtakatifu yupo mahali hapa anaendelea kufuatilia na yule ambaye hajafuatilia au bado hajajua channel hii. Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya kila mtu. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya taifa hili. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kila mmoja mmoja wetu katika nchi yetu, lakini pia ninakushukuru kwa ajili ya mataifa mengine. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya taifa la Israeli. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mataifa mengine katika dunia nzima. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja mmoja wetu. Asante Yesu, ninakushukuru maana hakuna mwingine kama wewe Bwana. Yesu, ninakuja tena mbele zako Bwana. Ninaomba toba na msamaha. Ninaomba rehema Bwana. Pale ambapo nimeenda kinyume na mapenzi yako, Yesu, ninakuomba unisamee. Maana hata mwenyewe katika neno lako anasema kwamba dhambi zenu zikiwa nyekundu kama damu, nami nitawasamee. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba rehema, ninaomba toba na msamaha. Pale ambapo nimeenda kinyume na mapenzi yako, ninakuomba unirehemu, nakuomba unisamee. Ninaomba Bwana unirehemu mimi na watu ambao naishi nao. Naomba Bwana Yesu unirehemu mimi na watu ambao wanaendelea kufuatilia huduma hii Bwana Yesu. Tunaomba rehema yako Bwana. Tunaomba toba na msamaha Yesu kwa ajili ya kila mtu ambaye yupo mahali hapa anaendelea kufuatilia huduma hii Bwana, kwa kila mtu ambaye yupo mbali. Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba na msamaha kwa ajili ya kila mtu. Ninaomba toba na msamaha kwa ajili ya taifa letu. Ninaomba toba na msamaha kwa ajili ya dunia nzima Yesu. Tunaomba utusamee pale ambapo tulienda kinyume na mapenzi yako Bwana. Tunakuomba uturehemu e Mungu. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa. Karibu Roho Mtakatifu na nguvu zako. Karibu Roho Mtakatifu upate kusema nasi wakati huu. Roho Mtakatifu, sema nasi katika huduma hii. Sema nasi katika nchi ya Tanzania. Sema na viongozi wetu. Sema na taifa la Israeli. Sema nasi Roho Mtakatifu. Sema nasi Roho Mtakatifu katika dunia nzima. Tunakuhitaji wewe Roho Mtakatifu. Tunaamini kwamba Roho Mtakatifu ukiwa nasi katika maombi haya, Roho Mtakatifu utatusaidia, utatufundisha namna ya kuomba. Roho Mtakatifu utakuwa pamoja na sisi. Roho Mtakatifu utatuimarisha. Roho Mtakatifu utatuokoa. Roho Mtakatifu utaendelea kutuongoza, utaendelea kutufundisha ili tuweze kujua namna ya kuomba, kwa sababu sisi sote hatujui jinsi ya kuomba. Ila sasa kwa kuwa wewe Roho Mtakatifu tukikukaribisha, basi Roho Mtakatifu utaendelea kutufundisha namna ya kuomba. Karibu Roho Mtakatifu tufundishe. Karibu Roho Mtakatifu mfundishe kila mmoja ambaye anaendelea kufuatilia huduma hii. Karibu Roho Mtakatifu mfundishe kila mmoja mmoja ambaye hata bado hajaijua huduma hii. Karibu Roho Mtakatifu kwa kila mtu ambaye anapitia shida, kwa yatima, wajane, wagane, watu mbalimbali, wagonjwa. Karibu Roho Mtakatifu ukapate kuwa pamoja nao, ukawaponye Roho Mtakatifu, ukapate kusema nao, wafungwa, wasafiri, Roho Mtakatifu ukapate kutamalaki katikati yao. Asante Roho Mtakatifu, tunaamini Roho Mtakatifu upo pamoja nasi katika maombi haya. Amen. Basi karibuni sasa tuweze kujua namna ambayo mtu pekee, mtu binafsi unaweza ukaingia kwenye maombi. Basi jambo la kwanza kabisa ni lazima uweze kutambua kwamba kuomba ni lazima uweze kuwa mtu ambaye unafanya maombi bila kukoma. Yaani weka bidii, weka bidii.
Ya kufanya maombi bila kukoma. Haijalishi mwili wako wewe unafanyaje. Yaani kwanza utiishe mwili wako. Utiishe mwili wako kwa jina la Yesu. Unautiisha mwili wako, unaingia katika ulimwengu wa roho, unamruhusu Roho Mtakatifu atawale, akutawale wewe na maisha yako. Sasa unautiisha huu mwili, ukishautiisha huu mwili basi utakuwa na uwezo wa kuomba na utakuwa na bidii ya kufanya maombi. Omba usiache, omba usiache mpaka matokeo yatokee. Yaani omba usiache mpaka uone matokeo. Lakini kama unaona kabisa hakuna matokeo ambayo yanakuja na unakuwa unaendelea kuomba, basi badilisha namna ya kufanya maombi. Badilisha mbinu ambayo ulikuwa unafanya maombi. Kama ulikuwa unaomba robo saa, basi tafuta muda mwingine, tafuta namna nyingine ambayo utaomba, tafuta hata saa nzima wewe utakuwa unaomba tu. Epuka kusema kwamba eti nasinzia. Kuna namna ambayo wewe utaweza kupinga usingizi. Utapinga usingizi endapo utakuwa umemkaribisha Roho Mtakatifu na tayari utakuwa umeshajiweka tayari, yani umeshajiandaa tayari kwenye kuingia kwenye maombi. Lakini pia tayari utakuwa umeshakaribisha Roho Mtakatifu na neno la Mungu litakuwa katikati ya wewe, kwa maana kwamba tayari utakuwa na neno ambalo umeliandaa, kwa maana kwamba kila maombi ambayo utakuwa unaingia nayo utakuwa tayari umeshaweka neno ambalo litakutanguliza. Neno hilo litakuwa linatangulia, alafu baada hapo unaingia sasa unataja maombi yako, unaendelea kuomba. Kwa hiyo sasa unavyokuwa unaomba, unaomba bila kukoma, na ukiona hakuna matokeo yoyote, badilisha tena mbinu nyingine, badilisha. Ukiona hakuna matokeo, ingia kwenye mfungo, ingia kwenye mfungo, jikatalie, jikatalie, ingia kwenye mfungo, funga, funga, haijalishi. Yani muombe Roho Mtakatifu atakusaidia tu, atakuelekeza funga kwa siku ngapi, funga kwa mwezi, vyovyote vile, ili tu majibu yatokee. Majibu hawa sasa ndo mashujaa ambao tunawahitaji. Yani ingia kwenye maombi mpaka matokeo yatokee. Wewe ingia kwenye kufunga, haijalishi. Yani usihurumie mwili wako kusema kwamba naingia kwenye mfungo eti nitakonda, eti nitakonda. No, no, no. Ingia kwenye mfungo wewe unenepe katika ulimwengu wa roho. Ingia kwenye mfungo, haijalishi kwenye ulimwengu wa kawaida watakuona wanasema umekonda. Haijalishi watakwambia umekonda, jamani wewe unakula. Kwa hiyo sasa wewe kwa kuwa unakuwa na kiu, yani unakuwa na hamu huko moyoni mwako, kuna kitu ambacho unaona kabisa hakipo sawa kwenye maisha yako, lazima tu, kama hakuna shida yoyote kwenye maisha yako, kama hakuna tatizo lolote kwenye maisha yako, hautakuwa na mzigo wa maombi, hautakuwa na mzigo wa maombi. Ila sasa endapo unaona kabisa kuna shida, unaona kabisa kuna tatizo, wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe utaamua tu, wewe mwenyewe utaamua tu kujikatalia, utaamua tu kuingia kwenye maombi. Omba bila kukoma, ingia kwenye maombi, funga. Kama unaona kabisa hakuna majibu yoyote ambayo yanakuja, hakuna matokeo, funga, funga, muombe huyu Mungu. Na unavyofunga usifunge tu bila kuomba, funga na tafuta muda wa kuomba, tafuta muda mwingi ambao utaweza kuomba kweli kweli, na Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe. Endelea kuomba, lakini pia penda kusoma neno la Mungu, penda kusoma neno la Mungu. Lakini pia unaweza ukawatafuta baadhi ya watu wawili watatu, baada ya kuona kwamba labda pengine wewe mwenyewe unakuwa unaishiwa nguvu pale ambapo unataka kusonga au unataka kukua zaidi kiroho, unajiona kwamba bado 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 bado, unajiona kwamba bado haujakuwa zaidi. Unaweza ukatafuta watumishi wawili watatu au mmoja akawa mlezi wako, akakufundisha, akawa karibu na wewe, akakuelekeza, ili sasa lengo lako na kiu yako kuweza kupata kile ambacho unatamani kukipata. Kiu, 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 kuwa na kiu, kuwa na kiu. Ukiwa na shida wewe utajua tu, utajua. Ila sasa kama huna shida yoyote, unaona kawaida. Tuchukulie mfano, kuna huyu baba mmoja ambaye kwenye maisha yake yeye alikuwa ni tajiri. Kwa hiyo sasa pamoja na kwamba alikuwa tajiri, alikuwa hajui kabisa kama kuna watu wanapitia shida mbalimbali. Mtu akisema kwamba kuna mchawi ambaye aliniingilia usiku, alinifanyia hivi, mchawi, labda pengine anasema kwamba usiku nakuwa naona mwanga, nakuwa naona moto kwenye miti yangu, nakuwa naona maluelue, nakuwa naona shida mbalimbali. Kwa hiyo baba huyo ambaye alikuwa tajiri alikuwa anaona kwamba huyu mtu anaongea tu muongo. Kwa hiyo sasa huyu baba hakuwahi kuamini kabisa, hakuwahi kuamini. Na pamoja na kwamba alikuwa tajiri, yani hakuwahi kuamini kabisa. Alikuwa anaona huyu mtu ni mwongo tu. Ila Sasa kuna siku yeye mwenyewe huyo baba matatizo yakaanza kumtokea, akawa anashangaa mambo mengi mengi ambayo yanamtokea, akashangaa. Mwisho wa siku sasa akarudi akasema, aha, yule mtu ambaye aliwahi kuniambia wachawi wanamuingilia na mambo mengine mengi ambayo anayaona kwenye nyumba yake maluweluwe. Baba huyo akaja kuamini akasema, aha. Sasa mwisho wa siku akaanza naye kutafuta mambo ya rohoni, akaanza kutafuta nguvu za rohoni, akaiva kweli kweli, akawa ni mtu ambaye anaomba kweli kweli. Sasa na ndio maana nasema kwamba kama hauna shida yoyote, hauna tatizo lolote, halijawahi kukupata tatizo lolote, hautaona umuhimu wa wewe kuingia kwenye maombi, hautaona umuhimu wa wewe kuingia kwenye kufunga, kuingia kwenye mfungo, kwa sababu watu wengi wanajidanganya, wanasema kwamba kuingia kwenye mfungo ni kutafuta magonjwa, kutafuta vidonda vya tumbo, kutafuta shida. Sasa ngoja nikuambie, ukiwa unaingia kwenye maombi na umeamua kabisa unamuomba Roho Mtakatifu, wewe Mungu, ninafunga katika ulimwengu wa roho. Usiseme kwamba eti unafunga kusema kwamba unafunga katika ulimwengu wa kawaida. Kwa hiyo unavyokuwa unafunga katika ulimwengu huu, mwili nao unakuwa unataka. Ila sasa ukimshirikisha Roho Mtakatifu, unafunga katika ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu anakuwa pamoja na wewe. Njaa haiumi kwa sababu wewe unakuwa ni mtu wa rohoni. Lakini sasa tunaendelea tena. Jambo la pili, ili uweze kukua kwenye namna ya kufanya maombi. Jambo la pili, omba kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu, unajikuta unatiririka tu. Tena ukiwa umefunga kabisa, unapata nguvu zaidi, unapata muda mwingi wa kuomba, unapata nguvu zaidi za kuomba, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa pamoja na wewe. Roho Mtakatifu anakufundisha, Roho Mtakatifu anakuelekeza namna ya kuomba. Usitumie akili yako, usitumie akili yako wala nguvu zako kusema kwamba unaingia kwenye maombi basi unatumia nguvu zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ingia katika ulimwengu wa roho na ukishamruhusu Roho Mtakatifu, unaona kabisa na unajua kabisa hapa Roho Mtakatifu yupo katikati yangu kabisa, unajua. Sasa ukishajua Roho Mtakatifu yupo pamoja na wewe, unaingia kwenye maombi na mwisho wa siku sasa unajikuta unaomba kwa muda mrefu sana, unaomba kwa muda mrefu sana. Lakini pia jambo la tatu ambalo ni lazima uweze kulifanya ni kwamba kuomba kwa kutumia neno. Omba kwa kutumia neno. Ukiwa unaomba kwa kutumia neno, tayari unakuwa na reference, unakuwa na ushahidi tayari. Kwa hiyo sasa adui hawezi kuja kukuhukumu na kukufunga. Tayari unakuwa na reference, unakuwa na ushahidi tayari. Unavyokuwa unaomba tayari umeshaweka neno pale na unaingia kwenye maombi, hakuna adui ambaye atakuja kwako. Hakuna mwovu ambaye atakuja kwako kukushambulia. Lakini onyo ni kwamba kabla haujaingia kwenye maombi, muombe sana Mungu, omba kwamba, ombea kwenye hiyo eneo ambalo upo. Kama upo kanisani haina shida, ila sasa hata kama upo kanisani unaweza ukaalika uwepo wa Roho Mtakatifu, unaalika nguvu za Mungu ziambatane na wewe kwenye maombi haya, kwa sababu kama haujatakasa eneo hilo, haujatakasa mahali hapa, vishawishi au nguvu zozote zinaweza vikaja, au kuna mashambulizi ambayo yanaweza yakaja, na mwisho wa siku unajikuta sasa maombi hayafiki mbali. Unajikuta kila ukiingia kwenye maombi unajikuta tu unaishiwa nguvu, au unashangaa tu unapiga miayo, unasinzia. Kwa sababu gani? Kwa sababu haujateka eneo. Teka eneo kabla haujafanya maombi yoyote. Teka eneo, hata kama upo nyumbani, upo wapi, teka kwanza hilo eneo ambalo unataka kufanyia maombi. Ukishateka hilo eneo linakuwa ni miliki yako. Unateka eneo juu, chini, kaskazini, magharibi, kusini, angani, unateka hilo eneo, unalifunika kwa damu ya Yesu, na mwisho wa siku sasa unaendelea sasa kuingia kwenye maombi. Kwa hiyo sasa jambo lingine ambalo unahitaji kulifanya ni kwamba unavyoendelea kuomba usiwahukumu watu, usimhukumu mtu yeyote yule. Kadiri ambavyo unaendelea kuwa mtu ambaye unaendelea kukua kwenye maisha yako, usipende kuwa ni mtu ambaye unakuwa unawahukumu watu. Usiwe mtu ambaye unawahukumu watu. Lakini pia epuka mambo ya hasira hasira. Tambua kwamba wewe ni binadamu, hasira itakujia tu, ila sasa kuna mbinu ambazo zitakusaidia wewe kuweza kushinda hizo hasira. Kwa hiyo sasa uwe ni mtu ambaye unapenda kuomba, lakini pia usiwe mtu ambaye unawahukumu watu. Jambo lingine ambalo unahitaji kulifanya ni kwamba uwe unaomba, lakini pia uwe mtu ambaye ni mnyenyekevu.
Uwe mnyenyekevu, lakini pia uwe ni mtu ambaye unapenda kumrudishia Bwana sifa na utukufu. Sasa watu wengi sana wanakuwa wanajisifu, wanakuwa wanajiamini. Kwa hiyo sasa anajiona yeye ndo anaweza. Kama ameombea pepo moja limenaniu, pepo moja tayari mtu amepona, basi anajisifu, anaona anasema jamani, mimi nimeomba pepo lile pale, jamani yule mtu tayari yupo safi. Kwa kweli mimi. Sasa usiwe mtu ambaye unajisifu, uwe mnyenyekevu, mshukuru Mungu, lakini pia unaendelea kumwomba Mungu aweze kukutumia wewe. Wewe ni kama chombo tu. Kwa hiyo sasa Mungu ajitwalie sifa na utukufu kwa kupitia wewe. Yaani wewe usiweze kujisifu hata mara moja. Basi sasa kwa kuwa umeweza kujua mbinu ambazo umeziona na kuzisikiliza wakati huu, kwa wakati huu mchache, twende tuombe kwa pamoja. Bwana Yesu, tazama tumekuja tena mbele zako, kwa kuwa Mungu mtakatifu, kwa mtu ambaye anasikiliza wakati huu ana kiu, anatamani kukua kiroho, anatamani kufika mbali, lakini anakuwa anasinzia, lakini anakuwa anapiga miayo, lakini anajikuta mawazo yanamjia. Bwana Yesu, Mungu mtakatifu, onekana katikati ya huyo mtu, onekana katikati yake Bwana, kwa sababu ana kiu ya kutaka kukua zaidi, kwa sababu ana kiu ya kutaka kuwa mtu ambaye anapenda kufanya maombi kwa muda mrefu, kwa sababu anatamani kufika mbali katika maisha yake. Bwana Yesu, onekana katikati ya mtu ambaye ana kiu katika maisha yake, anatamani maisha yake kumtumikia Mungu, anatamani kwenye maisha yake kuwa mtu ambaye anafanya maombi, anatamani maisha yake kuwa mtu ambaye ni muombezi. Bwana, onekana katikati yake katika jina la Yesu Kristo. Mpe nguvu kwa jina la Yesu, mpe nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, mpe nguvu kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, pokea nguvu kwa jina la Yesu, pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwenyewe unaweza ukaendelea kuomba, unaweza ukaendelea kuomba na Roho Mtakatifu hapo pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu kwa jina la Yesu, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu onekana katikati yake, Roho Mtakatifu mfundishe, Roho Mtakatifu msimamie, Roho Mtakatifu muimarishe huyu ambaye ana kiu, ana kiu, ana kiu ya kujua Mungu, ana kiu ya kujua Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu onekana katikati yake katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu, pokea kiu, kiu ya maombi, kiu ya kusoma neno, kiu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tawala, tawala Bwana Yesu kwa ajili ya kila moja moja ambaye Bwana ana kiu, anatamani kwenye maisha yake akutumikia wewe, anatamani kwenye maisha yake awe ni mtu ambaye anafanya maombi, anatamani kwenye maisha yake kuombea hatima, kuombea hatima ya maisha yake. Bwana onekana katikati yake katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea uwezo katika jina la Yesu Kristo. Rapate karashenda rasaka, rapate karashenda reseke, ripirikarasaka, rapate kereseke, shendarararasaka rapa, raparikarasaka reshendarehe, shandaraparike, rapatetete, shatatata, rapatikaraseke, rapatikarashendarapa. Mwenye kiu Bwana onekana katikati yake, pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo, pokea nguvu kunena kwa lugha, pokea nguvu kwa jina la Yesu, pokea maarifa kwa jina la Yesu Kristo. Shandaraparikarasseke, reparikarasaka, warapatikarashara, sekaraparike, raparikaraseke, warikarashandarapa, warikaraseke, rapatikaraseke, wandikarashanda, ripikaraseke, rapatetete, rekerashararaseke, warararere, rikararara, shararepareseke, raparere, sharaparika, rapatakaraseke, rapatatata, resekarapa, shadarara, risekerarara, sharaparika raseka, rapatetete, yarasekara, rapatetete, shatatata, rapatete, asakarapa, rekarashandarapa, aresekererere, shatatatata, tatatata, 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 shatatata, rapatete, yaraseka, warashata, reseka, warikarasha, rasekarapa, rikarasaka, rapatikarashandaraseka, Rikarasaka wandaraparikarasandarasaka wadikarashandaraseka. Kama una shida yote ambayo unapitia, pokea uponyaji kwa jina Yesu, pokea uwezo kwa jina Yesu, pokea uwezo kwa jina Yesu, pokea mpenyo kwa jina Yesu, katika jina Yesu Kristo, katika jina Yesu Kristo, katika jina Yesu Kristo. Kama ni umaskini, kama ni shida yoyote, kama ni tatizo la kuzaa, kama ni tatizo la kupata mwenza, kwa jina Yesu Kristo, pokea kwa jina Yesu, pokea kwa jina Yesu, pokea kwa jina Yesu, pokea kwa jina Yesu. Uponyaji kama unaumwa, katika jina Yesu Kristo, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina Yesu Kristo, pokea kwa jina Yesu, pokea kwa jina Yesu, katika jina Yesu Kristo. Bwana Yesu, tawala, tawala katikati ya mtumishi wako Bwana, namtakasa Bwana kuanzia kichwani mpaka unyayoni kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea kwa jina Yesu, pokea kwa jina Yesu, pokea kiu, kiu ya maombi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna shida yoyote ambayo unapitia, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana aonekane katikati ya maisha yako, kwenye shida yako, kwenye umaskini, kwenye matatizo, kwenye biashara unaona kabisa haiendi, Bwana aonekane katika jina la Yesu Kristo, upate mpenyo katika jina la Yesu Kristo. Unaomba ajira upati, Bwana kupe katika jina la Yesu Kristo. Bwana kupatia ajira katika jina la Yesu Kristo. Bwana akukutanishe na watu sahihi ambao watakusaidia kupata ajira katika jina la Yesu Kristo. Bwana atawale afya yako, Bwana atawale maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.